Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheck kwenye screen yako, lakini pia nimeandaa grupu la WhatsApp pamoja, unaweza ukajoin, angalia linki kwenye description, na pia kama utahitaji niweze kufundisha utanicheck, lakini kuwa tayari kuweza kulipia bando. Na leo nimekuandalia video ambayo inahusu jinsi ya kuweza kutrade forex kwa kutumia 200 EMA ascending triangle and descending triangle strategy. Inamaanisha tuta trade forex kuweza kutumia hii strategy ya ascending triangle pamoja na descending triangle 200 EMA. Inamaanisha tutaweka kwenye chati yetu hii indicator ya 200 EMA, alafu tutakuwa tuna observe kama kutakuwa kuna ascending triangle itakuwa ipo katika chart au descending triangle. Ukiangalia hapa hii chart unao mstari wa 200 exponential moving average, alafu kwa juu ni nyekundu hapo, hii ni ascending. Kwa hiyo hii ni ascending triangle kama ulivyoona hapo. Kwa hiyo pia ukiangalia hapo kwenye hiyo, kwa hiyo pamekuwa pana entry kwa sababu kuna hiyo ascending triangle. Lakini pia tukiangalia kwa upande wa chini ya 200 exponential moving average kuna hii hapa descending triangle. Hii kwenye hii descending triangle hapa ukiangalia soko lilikuwa limeshuka, lilipofika katika hii pembe hapo ya hii descending triangle, hii chini ni descending triangle. Umeona hapo soko limeendelea kuweza kusell. Kwa hiyo hii inaweza ikatupa confirmation kama tutaweza kuligawa soko upande wa juu na upande wa chini. Nikija kuangalia katika chati hapa kama unavyoona inaonekana kwa ufasaha zaidi. Hapo ukiangalia kuna hii hapa ascending triangle formation ambayo imepatikana juu ya mstari wa 200 EMA kama unavyoona hapa. Na jinsi ya kutofautisha ascending triangle na descending triangle pattern, ascending triangle base inakuwa juu na descending triangle base inakuwa chini. Kwa hiyo ukiangalia hapo soko lilipofika katika hii kona huku kwenye hii ncha huku kwenye hii pembe ya hii ascending triangle, umeona soko limeweza kuendelea kuweza kubuy. Kwa hiyo tunaweza tuka trade forex kama kutakuwa kuna hii formation ya ascending triangle pattern kwenye chart. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna hii formation ya hii pattern juu ya 200 EMA, kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kuweza kuplace order ya kubuy. Alafu pia ukiangalia hii kutrade uweze kutumia hii pattern kama ascending triangle, hii ni price action. Kwa hiyo katika mapambano ya trading kutrade uweze kutumia price action strategy huwa inakuwa ina nguvu sana. Kwa hiyo hapa na maana tutakuwa tumecombine indicator alafu tumetumia na hii hapa ascending triangle pattern ambayo ni key ya price action strategy. Kwa hapa tutakuwa tumeweza kupata matokeo ambayo ni mazuri, lakini pia tukiangalia hii inamaanisha ascending triangle pattern ni price action, uki add indicator inakuwa not so pure price action. Kwa hiyo bado inatupa uwezo wa kuweza ku make money kwa sababu tunakuwa tunaenda kubuy katika bullish market. Always ukitaka uweze kuwa profitable, ligawe soko katika bullish pamoja na bearish. Katika bullish utakuwa una buy na katika bearish market utakuwa una sell. Hapo utaweza kuwa profitable trader. Na in case ya descending triangle kwa mfano ingekuwa kama soko lingekuwa lipo upande wa chini, tungeweza kuangalia kama tungeweza ku identify descending triangle, then tungeweza kuweza kutrade.